Tunajua wapo vijana wanaosoma katika vyuo vyetu wanahitimu, lakini wapo wananchi wa Kitanzania ambao wanafanya shughuli mbalimbali za ufundi hapa nchini. Sisi kama VETA sasa hivi tumekuja na mfumo unaitwa Fundi Connect. Mfumo huu lengo cha kwanza ni kuwatambua mafundi waliokuwepo hapa nchini katika shughuli mbalimbali, lakini mfumo huu lengo lake pia ni kuhakikisha tunaweka link au daraja kati ya mafundi na watu wenye kuhitaji huduma. Unaweza uko nyumbani kwako una shida ya fundi bomba. Sasa ili uanze kupambana na huyo fundi bomba unaanza kuulizia kwa watu tofauti tofauti. Sasa tumeandaa mfumo kwa kupitia wadau wametusaidia, tumeandaa mfumo huu. Huu mfumo utakuwepo nyumbani kwako, unaingia unasema, bwana, mimi niko Dodoma wilaya fulani, nahitaji fundi bomba. Utapata mule ndani listi ya mafundi bomba waliokuwepo na utafanya nao communication, atakuja atatengeneza, ataondoka. Ni sawa sawa na hizi huduma ambazo sasa hivi tunazipata za kama kupata huduma za taxi, una request unapata. Kwa hiyo utakuwa una request pia kwa hayo mafundi. Lakini tumeweka katika huo mfumo uuzaji pia wa bidhaa. Tunajua tunao mafundi wengi sana wanaotengeneza bidhaa bora na bidhaa nzuri, na namna ya kuweza kuwasaidia kupata masoko na namna ya kuweza kupata fursa za masoko. Tumeona kupitia mfumo huu watakuwa na uwezo wa kuweka bidhaa zao wanazozitengeneza na kuziuza na kuweza kutafuta pia wanunuzi kupitia mfumo huu, na mwisho wa siku kuwawezesha sasa kupata soko la bidhaa zao wanazozitengeneza. Kwa hiyo tunaamini kupitia hili wananchi watapata fursa kubwa ya kuweza kuuza bidhaa, lakini pia kupata huduma kwa wale wenye kuhitaji huduma, lakini pia na wale wenye kutoa huduma. Na hii itaenda kuongeza wale wenye ujuzi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaona soko lipo, lakini namna ya kupata wale wanaohitaji huduma unaweza kukuta ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi itaenda kuwasaidia.